إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. نعم، طبعا tunaendelea na Bulughul Maram. Bado tuko katika mlango unazungumzia habari ya nyakati za sala, babu almawaqit. Jana tulisimamia hadithi ya Ibn Abbas na tukamalizia hadithi ya Jabir, wazada fi alladhi yuharrimu at-ta'ama innahu yadhhabu mustatilan fi al-ufuq wa fi al-akhar innahu kadhanabi as-sirhani. Naam, tulisimamia hapo. Kwa leo tunaondokea hadithi ya Ibn Mas'ud radhiallahu anhu. Wa an Ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalul a'mali, afdalu al-a'mali ni amali zilizokuwa bora zaidi. Neno afdalu mara nyingi linatumika kuonesha ubora zaidi katika mambo ya sarfu, ni ismu tafdhil ala wazni af'al. Kwa hiyo afdalu yani bora zaidi, yani hakuna tena bora zaidi. Afdalul a'mali, al-a'malu ni jamu ya amal. Kwa hiyo amali au matendo ambayo yalikuwa ni bora zaidi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ni swala, fi katika awali waktiha, wakati wake wa mwanzo. As-salatu ni swala ambayo itaswaliwa fi awali waktiha, katika ule wakati wake wa mwanzo. Hii ndiyo amali iliyokuwa ni bora zaidi. Afdalu, afdalu ni bora zaidi. Rawahu at-Tirmidhi wal Hakim wa sahahu wa asluhu, na asili yake hadithi hii fi sahihaini, kwa maana iko katika Bukhari na vile vile iko katika Muslim. Wa an Ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalul a'mali, amali zilizo bora zaidi, a'malu yani matendo yaliyokuwa bora zaidi ni as-salatu, ni swala, fi awali waqtiha, katika wakati wake wa mwanzo. Fi awali waqtiha, katika wakati wake wa mwanzo. Rawahu Tirmidhi wal Hakim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalul amali, amali zilizo bora zaidi, as-salatu ni swala, fi awali waqtiha, katika wakati wake wa mwanzo. Fi awali waqtiha, katika wakati wake wa mwanzo. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah katika sharhi hii ya Fathu Dhil Jalal wal Ikram kwamba hapa imekuja kwa maana ya kwamba ni swala zote, yani amma tashmulu al-fajr wal-isha, ad-dhuhr wal-asr wal-maghrib, yani swala zote tano. Lakini kuna kitu hapa Sheikh anataka kukufahamisha kidogo kwamba tumeona huko nyuma kuna baadhi ya swala zacheleweshwa. Sasa je, inakuwaje? Ndio inaingia katika hii afdalul a'mal. Mfano tulisoma katika hadithi ya Anas, Abu Huraira, bwana Mtume anasema idha ishtadda al-har faabridu bis-salah, inapokuwa siku za joto kali, basi faabridu bis-salah, ichelesheni ile swala mpaka paponge, yani pawe katika hali ile joto limepungua. Kwa maana wakati wa sala ushafika, lakini pacheleweshwa. Kwa nini? Joto limekuwa kali, ipatikaniwe ubaridi. Sasa Sheikh anasema hapa, huu wakati huu wa kuchelewesha ndio itakuwa fi awali waktiha, ni wakati wake wa mwanzo itakuwa ni ule. Au tulisoma katika riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alichelewa kutoka nyumbani kwake, yani atama, akawa amechelewa kiasi ambacho dhahabat ammatul layl, ikawa usiku mwingi umekwenda. Masahaba wanamsubiri bwana Mtume sallam aswalishe sala ya Isha, wakamsubiri, kisha baadaye thumma kharaja fasalla, akatoka akaswalisha. Alipomaliza kusali akasema, jamani, innahu la waqtuha, hivi mnavyoona hivi swala hii tumeichelewesha Isha, huu ndio wakati wake. Laula an ashuqa ala ummati, lau kama sioni kama umati wangu utakuwa ninawapa tabu.
Kwa hiyo ikiwa kutakuwa kuna ucheleweshaji wa swala kwa mantiki hizi, kwa maana kwamba isha ikacheleweshwa, inaingia labda isha saa 2, saa 2 na robo, sasa tukaswali mpaka saa 3:30, basi ile ndio itakuwa fi awali waktiha. Au adhuhuri joto kali tumechelewesha, joto limeponga, ile itakuwa ndiyo awal waktiha, kama qala Ibn Uthaymeen rahimahullah katika sharhi yake. Naam, hadithi inafuatia hapo mbele, wa an Abi Mahdhura, kutoka kwa Abi Mahdhura, ana nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, awwalul waqti, wakati wa mwanzo, ridwanullah, ni radhi za Allah, wa awsatuhu, na katikati yake, yanakusudia wakati wa sala, wa awsatuhu, na katikati yake ni rahmatullah, ni rehema za Allah, wa akhiruhu, na mwisho wake, yani maana sala ukaiswali tena mwisho mwisho, anasema ni afu Allah, afu Allah ni msamaha wa Allah. Akhrajahu ad-Daraqutni, ametoa Imam Daraqutni hadithi hii, lakini bisanadin dhaifun jiddan, kwa sanadi ambayo ilikuwa ni dhaifu sana, jiddan, no, dhaifu mno kabisa. Wa an Abi Mahdhura ana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, amesema awwalul waqti, wakati wa mwanzo, yani ule mwanzo kabisa pasaliwa, basi inakuwa ni ridwanullah, radhi za Allah, mtu apata radhi za Allah. Wa awsatuhu, na katikati yake, yani ule wakati wa swala, basi inakuwa ni rahmatullah, ni rehma Allah, pata mtu rehma zake Allah. Wa akhiruhu, na mwisho mwisho wakati wa swala, kabla haijaingia muda mwingine swala nyingine ukaswali, hii inakuwa ni mwisho. Wa akhiruhu afu au afu Allah, ni msamaha wa Allah. Hadithi hii ni dhaifu bisanadin dhaifu jiddan, kwa sanadi ambayo ilikuwa ni dhaifu mno. Tumezungumza mara nyingi hapa kwamba hadithi inapokuwa dhaifu inabakia kama ilivyo, haiwezi kafanyiwa kazi, haiwezi kafanya kama ni hoja, haiwezi kufanya kama ni watasema zile fadhila, yani amali zilizokuwa zenye fadhila. Waulamaa wengi wamesema hadithi dhaifu unaiacha kama ilivyo, huwezi kuitolea hoja. Walitirmidhi min hadithi Ibn Umar, na vile vile katika mapokezi ya Imam Tirmidhi katika sunani yake, min hadithi Ibn Umar, katika hadithi ya nani? Ya Ibn Umar, nahwuhu, yani kama hivi, nahwuhu yani ni similar, iko vile vile, duna, isipokuwa pasipo na tamko al-awsat. Duna yani hakukuwa na, pasipo na al-awsat, tamko hili la awsat. Wa huwa dhaifun aidan, nayo vile vile ni dhaifu. Wa huwa dhaifun aidan, bimaana hadithi ya Ibn Umar imekuja kama hii ya mwanzo, awwalul waqti, bwana mtume anasema ridwanullah, lakini neno hili wa awsat, awsatika halipo, ndio maana akasema duna al-awsat. Naam, hadithi inafuatia hapo mbele yani moja kabla ya mwisho mlango huu, wa an Ibn Umar radhiallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la salata, hakuna swala, ba'da alfajri, baada alfajiri, illa sajdataini, isipokuwa sijida mbili. Akhrajahu al-khamsa illa an-Nasa'i. La salata, hakuna swala, ba'da alfajri, baada alfajiri, illa sajdataini, isipokuwa sijida mbili. Akhrajahu al-khamsa illa an-Nasa'i. La salata ba'da alfajri mumana ni kwamba hakuna swala baada ya kuchomoza alfajiri au kupambazuka au kuingia alfajiri. Hii haimaanishi kwamba alfajiri ile ya tulosoma juzi kwamba hakuna swala baada ya salati alfajiri, bimaana kwamba ukishaswali swala alfajiri huwezi kuswali mpaka hata tatlu ash-shams. Hii ya kusudiwa baada alfajiri ni baada ya kwamba alfajiri ishachomoza, hakuna swala illa isipokuwa sajidataini. Mumana sajidataini, as-sajidataini maana yake ya kusudiwa arrakaatani, Rakaa mbili. Rakaa mbili zipi? Ni zile kablia za alfajiri. Kwa ushaswali swala zako za witri, kisha chomoza alfajiri, basi usiswali tena. Wasubiri nini? Wasubiri uswali rakaa mbili zile za kablia. Hii ndio ilokusudiwa hapa. La salata ba'da alfajri illa sajdatayn, sajdatayn bimaana wal muradu bisajdatayn huma arrak'atani, ni zile rakaa mbili ambazo ni rak'atai alfajri, kabla ya swala alfajiri. Na vile vile wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine ya nani? Ya Abdurrazzaq, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la salata ba'da tulu'i alfajri. Kwa hivyo hii kama imekuja kusawazisha ile mafuhumu kwamba hakuna swala baada ya kuchomoza alfajiri. Ikiingia tu alfajiri hakuna swala illa rak'atayn. Baada neno sajidataini, kwa hiyo hapa imefasiriwa illa rak'atai, rak'atai bi maana rak'atani, illa isipokuwa rakaa mbili za alfajiri ambazo ndio hizo tunasema ni swala, yani ni kabla ya swala ya alfajiri. Anasema Sheikh Uthaymeen ya kwamba ukitaka kuelewa maana yake hapa ni pakishaadhiniwa, basi ina maana alfajiri imeshaingia. Kwa hiyo wewe kitachokuwajibisha uswali zile rakaa mbili za kablia za alfajiri basi. Anasema ma baina adhan alfajr wa salatu alfajr la tushra'u salatu illa rak'atay alfajri, kwamba mtu asiswali isipokuwa rakaa mbili za alfajiri. Sasa kuna watu wengine inawezekana akawa mtu aswali zile swala zake za usiku, ikishaadhiniwa basi khalas, wewe inabidi sasa uswali tu rakaa mbili za alfajiri, kwa maana kablia za sunna. Naam. Wa mithluhu, na vile vile anasema mfano kama hiyo imekuja lakini katika Imam Ad-Darqutni, hii ni ya Amr bin As. Kwa hiyo kuna hadithi kama hii ya Amr bin As katika Imam Darqutni. Hadithi ya mwisho kabisa katika mlango huu wa Babul Mawaqit, wa an Ummi Salama, kutoka kwa Ummi Salama radhiallahu anha qalat, amesema salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-asr, aliswali bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam sala la asiri. Salla, aliswali Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-asr sala la asiri, thumma kisha dakhala baiti, akaingia nyumbani kwangu. Thumma kisha dakhala baiti, akaingia nyumbani kwangu. Fasalla, akaswali rak'ataini, rakaa mbili. Fasalla, akaswali rak'ataini, rakaa mbili. Fasaltuhu, Umm Salama anasema nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasaltuhu, nikamuuliza vipi tena, mbona leo unakuja nyumbani kwangu unaswali rakaa mbili baada ya alasiri, vipi? Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, shughiltu, nilishughulishwa. Shughiltu, nilishughulishwa, an rakaataini, nikakosa kuswali rakaa mbili baada dhuhuri, baada ya dhuhuri. Shughiltu, nilishughulishwa mno, an rakaataini, nikaacha, kwa maana nikakosa zile rakaa mbili za nini, za baadia za dhuhuri. Kwa hiyo fasallaituhuma, basi nimezisali alana, hivi sasa. Inaonekana kama Bwana Mtume sallam amezilipa zile. Anasema fasallaituhuma, nimeziswali rakaa mbili alana, hivi sasa, zile baadia zile. Nimeshughulishwa mno. Inafika kipindi kwamba mtu anaweza akashughulishwa, akawa vitu kama hivi kuswali kablia inamkosa, labda anakuwa tight katika kazi na nini, sasa mpaka kwenda pale msikitini pakimiwa. Kwa hivyo Mtume salam alishughulishwa mpaka hii baada ya rakaa mbili akazikosa. Fasallaituhuma alana, faqultu, nikasema, yani Umm Salama, afanaqdihima, je na sisi tuzilipe? Afanaqdihima, je na sisi tuzilipe? Idha fatana, tunapozikosa. Idha fatana, tukizikosa hizo rakaa mbili baada ya dhuhuri, je na sisi tuzilipe? Qal, bwana Mtume akasema la, hapana. Qal, akasema bwana Mtume salam, la, hapana, msizilipe. Akhrajahu Ahmad, Hadithi hii iko katika Sunan Imam Ahmad. Wali Abi Daudi, na vile vile katika mapokezi ya Imam Abi Daudi an Aisha, kutoka kwa mama Aisha radhiallahu anha, bimaanahu, neno bimaanahu yani kwa maana nahuhu, yani imekuja yani hivyo hivyo, bimaanahu kwa maana hiyo hiyo, ina maana ni hivyo hivyo, hakukuwa na mabadiliko yote, bimaanahu. Naam, ni hadithi ya mwisho. Hadithi hii ina maelezo mengi, kwa maana Sheikh ameelezea uswaliji wa sala ya baada al-asri ni moja katika waktu nahyu. Tumesoma huko nyuma kwamba lianna hadha alwaqtu nahyu, kwa hiyo haiwezekani kwa mtu aswali katika muda ambao ulikuwa pamekatazwa, ila isipokuwa kuna sala za sababu kama tulivyoeleza, anaweza akaswali. Na tukasema kwamba jambo hili lina khitilafu, ni babu wasi, kwamba imethibiti iko sunna baadia baada al-asr, imethibiti hadithi nyingi tu, lakini hili tuliacha, hatukuwa tuna maana hiyo. Naam, kwa hiyo tumemaliza mlango babu al-mawaqit biidhnillahi ta'ala. Inshallah kesho tutaanza babu al-adhan. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum.